Nimeangalia angalia baadhi ya story kadha wa kadha. Kuna watu wananikujia wananiambia, "Oh, mimi nilipita njia hii na hii na hii." Kuna mtu hapo nje, especially kijana, wewe labda unakataa kujituma zaidi kwenye maisha kwa sababu unafikiria kwamba mzazi wako ile mali yenye ametengeneza ni yako, ni ya kwako, yani baadaye atakuja kukuachia, unaona? Ama unapata na pia kulingana, naweza kupatia mifano miwili, na leo ikiwa ni siku ya kina dada, niruhusu kabisa nipatiane mifano hai ya kina dada. Kuna wadada wawili hapa ambapo mimi nataka tujaribu kuchukulia hii topic yetu ama huu mjadala wetu kutoka hapa. Tuna yule mwana socialite anaitwa Risper Faith. Risper Faith alikuwa na advice jana akina dada ama wanawake, tafuta mwanaume mwenye hela. Kwa sababu gani? Ati ukikuwa na mwanaume mwenye hela hautakuwa unateseka kwenye haya maisha. Unaona? So hapo utakuwa unanipatia hoja yako. Na pia kuna huyu Anerlisa Muigai, huyu ambaye kwa saa hii mzazi wake yule bwana Tabitha yule ndio mwenye Keroche Industries, wamekuwa ile kampani yao imefungwa, unaona. Lakini sasa huyu because yeye ndio like, unajua kwa kina Anerlisa walizaliwa watoto watatu, kuna mvulana mmoja na wasichana wawili. Alafu kwa bahati mbaya mwaka uliopita yule msichana wao alifariki kwa njia fulani hivi ya utatanishi. Hiyo tuachane nayo. Lakini sasa unapata kwamba pale kwenye Keroche Industries huyu mwanadada Anerlisa ako na kampuni yake inajulikana kama Niro. Lakini sasa kwa ile compound ya familia ile ya kampani ya mzazi wake ama wazazi wake, hapo ndio ameweka nini? Ameweka ile kampuni yake ya kutengeneza maji. Kuna maji yanayojulikana kama Niro. Sasa unapata yeye ategemei kwa kiwango kikubwa msaada kutoka kwa wazazi wake, kwa sababu yeye anajituma pia, unajua kimaisha. Alafu pande huu mwingine tuko na mtu pia anasema kama wewe ni mwanadada hakuna haja ya kujituma sana, uteseke ukijituma, kwa sababu unajua tena kwenye haya maisha ili ufanikiwe kuna utaratibu fulani, unajua mpaka upitie vikwazo, kuna process ya kukuwa successful, because utakuwaje successful bila hiccups kwenye maisha? Utakuwaje successful bila kuundergo pain, bila kuundergo struggles? Una get? No, sometimes inaweza kuwa easy, lakini hatuna ile kitu tunaita overnight success. So kulingana na mwana socialite Risper Faith, yeye anasema afadhali kuolewa na mwanamume ambaye ako na pesa. Unajua ukiolewa na mwanaume ambaye ako na pesa, basi kesi yako inakuwa ni rahisi sana. Na upande mwingine kuna vijana pia huku nje wanaangalia ile gari ya babangu, ile gari ni ya kwangu, kwa sababu babangu ataondoka. Yaani wewe umeanza kutamani mali ambayo baba yako alitengeneza kitambo ama mzazi wako, lakini wewe unashindwa kujituma kabisa kwenye haya maisha, ndio mwisho wa siku upate kufanya nini? Kufanikiwa na njia zako. Najua wengi wetu tumekuwa tukitazama filamu. So huko China kuna Jackie Chan na kijana wake. Sasa Jackie Chan nitakuja nikuelezee ule urithi wake ama mali yake yote ameamua kufanya nini kuhusiana na yule mvulana wake. Nadhani hili ndio swala nzima ambayo tutakuwa tunazungumzia hapa kwenye Alasiri Show. Wewe unapitia njia zipi ili kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwenye maisha? Unatumia njia za mkato ama unatumia juhudi zako tu ili mradi uweze kufanikiwa? Piga nami story kwenye utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwenye maisha, haswa sisi vijana tunatumia njia ipi? Njia ya mkato. Unajua njia ya mkato pia inaweza kuwa ni wizi, unaweza kuwa mkora tu, ama unatumia njia zipi kuhakikisha kwamba tunafanikiwa? Mnaweza shikamana mkiwa watu wengi muendeleze mbele, ama wewe unangojea mali ya babako? Piga nami story, niite mfalme wako Dex Antikua ndani ya 99.9 ECN Radio, kitovu kikiwa ni hapa taasisi ya mafunzo ya wanahabari